Jumapili somo letu lilikuwa linasemaje? Ndio maana unatakiwa unaandika sasa. Yes, kwa mfano kama ungekuwa umeandika saa hizi usingekuwa unahangaika. Na kama unalijua jibu wala usitafune midomo, wewe tamka tu. Amen. Somo letu lilikuwa linasemaje? Naam. Jua jinsi ya kuomba. Yes, jua jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi katika nyakati au wakati wako. Haleluya. Kumbe bado tunaendelea. Sawa. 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 Vizuri. Jua jinsi ya kuomba. Jua jinsi ya kuomba. Sasa wakati tukiendelea kujifunza hilo somo Jumapili, Roho Mtakatifu alituongoza mpaka Wakorintho wa kwanza sura ya 13, si ndio? Kumbuka somo ninafundisha kujua jinsi ya kuomba maneno sahihi. Kuomba au kusema maneno sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka ujue jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi katika nyakati zako. And by the way, hizi nyakati tumetoka nazo mbali sana. Sio tunaelewana vizuri? Hizi habari za nyakati tumetoka nazo mbali sana. Nilifundisha jinsi ya kuzitengeneza nyakati zako, si ndio? Lile neno nyakati pale ni neno eon. Eon. Nyakati kwa maana ya vipindi vya maisha, seasons, ama majira. Majira ulionayo yanaweza yasiwe majira ya rafiki yako, ya mtu aliye karibu na wewe. Nyakati unazopitia zinaweza zisiwe sawasawa na nyakati anazopitia mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu mna nyakati mbili tofauti, manake kila mtu ana dunia yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza tukawa katika sayari moja inayoitwa dunia, lakini ndani ya hiyo sayari inayoitwa dunia kila mtu ana dunia yake. Hiyo dunia yako unayopitia ndio tunaita nyakati ama eon. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika nyakati au majira au zama hizo unazopita, unatakiwa ujue jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi sawasawa na nyakati ulizo ndani yake. Hallelujah. And wa ulimwengu kukupa nyakati kama wenyewe utakavyo, na wewe ukawa unapita ndani ya nyakati ambazo ulimwengu unakupa. Nikakwambia tujifunze kidogo kutoka kwa wazee wakati tuko kwenye ile Waebrania sura ya 11, sawa sawa. Nikakwambia wale wazee wote waliotajwa katika Waebrania sura ya 11, anaposema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Hello? Uko pale? Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Anaposema wazee wetu walishuhudiwa kwenye ile Waebrania sura ya 11, kabla hatujarudi kwenye Wakorintho wa kwanza 13, unaweza ukaenda kwenye Waebrania ile sura ya 11. Ile Waebrania sura ya 11. Oh, Jesus is Lord. Mstari wa pili. For by it the elders obtained good testimony. Ule mstari wa pili wa Ibrania sura ya 11, ule mstari wa pili. Kama uko naenda pamoja na mimi, ni ule mstari wa pili ile Waebrania sura ya 11. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nimeanza mstari wa kwanza, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mbili nasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo, hiyo nini? Yes. Maana kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Sasa aliposema kwa hiyo, yani hiyo imani, wazee wetu walishuhudiwa. Akaja mstari wa tatu akasema kwa imani twafahamu ya kuwa Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu visivyoonekana. Nikakueleza ulimwengu pale ni plural, ni wingi. Mstari wa 4 akaanza kutaja wale wazee aliyowasema mstari wa 2. Akaanza kwa imani, Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Huyo ni mzee wa kwanza anaitwa Habili. Sasa unaweza ukaona katika story ya Habili kuna watu wawili. Kuna mmoja kabla ya Habili aliitwa nani? Kaini, si ndio?
Ndio.
Wa kwanza aliitwa Kaini, wa pili ndo anaitwa nani? Habili. Haleluya.
Amen.
Sasa Kaini na Habili hawa ni uzao wa mtu mmoja na waliishi eneo moja. Lakini tazama, kwa sababu ya imani Habili akawa na ulimwengu wake na Kaini akawa na nini? Na ulimwengu wake. Nitakueleza kwa lugha nyepesi. Kwa lugha nyingine naweza nikasema Habili akawa na nyakati zake na Kaini pia akawa na nini?
Na nyakati zake.
Watoto wa baba mmoja mama mmoja, sawa sawa. Kwa lugha nyingine wamelelewa familia moja, wamefundishwa habari za Mungu mmoja, tunaelewana sawa sawa?
Ndio.
Lakini kila mmoja akawa na wakati wake. Hello? Na kila mmoja alitakiwa kutembea kwenye wakati au kwenye dunia yake hiyo kwa namna ya imani yake. Tunaelewana sawa sawa? Ndio maana tunaambiwa habari ya kwanza ni Habili. Anasema kwa imani ya Habili alimtolea Mungu. Alafu anasema kwa hiyo, ule mstari wa pili, kwa hiyo hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo miongoni mwa watu walioshuhudiwa ni Habili. Maana yake imani yake ilimpa kutengeneza wakati ambao haufanani na wa ndugu yake. Tunaelewana sasa? Japo hao ni familia moja, lakini Habili akawa na wakati wake ambao hauwezi fananisha na wakati wa nani? Wa Kaini. Ion, ulimwengu wa Habili na Kaini ukawa nini? Ukawa tofauti kwa sababu ya vile ambavyo Kaini hakuitumia vyema imani yake kama Habili kwa imani akatengeneza ulimwengu wa kwake. Sijui kama kuna mtu yuko ananielewa hapa. Okay. Kwa hiyo nikakwambia pia kwa habari ya nyakati, usiukubalie ulimwengu ukupe nyakati. Wewe kwa imani upe ulimwengu nini? Nyakati. Hivi mnanielewa?
Ndio.
Nimekupa mfano wa Kaini na Habili. Hawa wangeliweza kufanana kwenye kila kitu, sawa sawa. Nimekueleza hao wote ni watoto wa nani? Wa Adamu na Hawa, ama Adamu na Eva. Familia moja hii. Tunaelewana vizuri? Mmoja mkubwa, mwingine mdogo. Lakini tazama, pamoja na kwamba wanatoka nyumba moja, lakini kwa sababu ya imani Kaini alikuwa na dunia isiyokuwa sawasawa na dunia ya nani? Habili alikuwa na nyakati ambazo haziwezi kulinganishwa na nyakati za nani? Kwa sababu by the way wote walikwenda kutoa nini? Sadaka. Kama ni kwa habari ya kutoa, wote walifanya nini?
Walitoa.
Lakini tazama, shida sio kutoa, shida ni kwamba unatoa ukiwa katika ulimwengu gani au nyakati zipi? Umetengeneza ulimwengu wako vipi? What is your eon? Wakati wako ni upi? Majira yako uliyoyatengeneza. Yaani wakati wote tukitoa sadaka, wewe unatoa sadaka katika ulimwengu gani? Sawa sawa na nani au tofauti na nani? Then kwa imani yako unatakiwa utengeneze ulimwengu wako ambao haupewi vigezo na masharti na ulimwengu huu ambao uko chini ya mkuu wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukahisi kama hauelewi ninachokuambia, ila kumbe unaelewa, ila tu akili yako haitaki kukubali. Ninachokisema ni kwamba kupitia imani hiyo ulio nayo unaweza ukautengeneza ulimwengu wa kwako wenye matokeo tofauti na haya ambayo ulimwengu huu unakupa. Tunaelewana nyie wana wa Mungu? Na hivyo ndivyo tumeumbwa kuja kuwa. Sisi tuko ndani ya ufalme, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni.
Kwa sababu hiyo matokeo yetu katika maisha haya ya kila siku ni lazima yawe tofauti na ya wengine. Vivyo hivyo maisha yetu katika nyanja zote yanapaswa kuwa tofauti na ya watu wengine. Vivyo hivyo maumivu ulionayo hayapaswi kufananishwa na mtu mwingine yeyote huko ulimwenguni. Ya kwako yanapaswa kuwa tofauti. Si unaniona? Okay. Siku moja Yesu akawa anatembea, Biblia ikasema akalilia miji miwili. Unaijua miji miwili ambayo Yesu alililia? Mji wa kwanza unaitwaje?
Sidon.
Sawa sawa. Nini? Nini? Miji miwili ambayo Yesu alililia. Upi na upi?
Wa kwanza ni Sidon.
Pastor Disha anasema wa kwanza ni Sidon. Mwingine anasema ni upi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Mwingine anasema ni upi? Okay. Huu ndio uzuri wa kuwa wanafunzi wa Biblia. Sasa haya, tukaiangalia hiyo miji. Yesu anililia miji fulani hapa. Ngoja nikuoneshe kitu. Ngoja nikuoneshe kitu. Ole wako ewe Bethsaida. Nataka uone hii miji, alafu uone kitu cha ajabu sana kwenye story hii. Hakuna aliyekushafika kwenye miji hiyo. Mimi naona network yangu inazunguka tu. Sijui kama ndio imeshakuwa nzito hivyo. Sorry. Haya, kuna mtu anasema twende Luka 19:41. Wale mnaweza kufika kwa haraka, unaweza ukaanza kutusomea.
Luka 19:1 anasema, alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako.
Very good. Nilitaka usome soma yale maneno ya kwanza.
Ule mstari wa 41 na 42.
Anasema alipofika karibu, aliona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani.
Yes. Akaulilia mji akasema, kama ungelifanya nini?
Kama ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Ungelijua. Yes. Ndiyo. Kama ungelijua katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Huyu ametupatia ni wakati Yesu alipokuwa akiulilia mji wa Yerusalemu. Hiyo ni kilio cha Yesu juu ya mji wa Yerusalemu. Okay, tukatafute kilio kingine cha mji mwingine. Mji mwingine? Mji mwingine? 11 Mathayo. Mathayo 11. Hii ndio miji ambayo nilitaka msikie. Hiyo tumesoma, ilikuwa ni nini ile ya Yerusalemu? Ilikuwa ni Luka 19:41.
Ndio.
Hicho ni kilio cha Yesu juu ya Yerusalemu. Akasema light, akaulilia akisema, light ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Okay, twende 11
20.
kuanzia mstari wa 20.
Biblia inasema ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu.
Ndio.
21, ole wako Korazini.
Hebu ngoja, rudia mstari wa 20.
Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi,
Yes. Akaanza kufanya nini?
kuikemea
Kuikemea ile miji ambayo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, lakini hawakufanya nini?
mingi, hawakutubu.
Hawakutubu. Kutubu kwa lugha nyingine ni kugeuka. Hawakubadilika. Sawa?
Ndio.
Hawakubadilika. Why did they? Kwa nini hawakutubu? Huwa ninaogopa kutumia neno kutubu kwa sababu makanisa yetu yalishalitumia vibaya hilo neno. Lina uzito mkubwa ambao haustahili kuwepo. Limekuwa misunderstood. Hawakutubu. Yesu anasema kuna miujiza mingi mikubwa ya kwake imetendeka ndani ya miji hiyo, lakini wale watu hawakutubu. Sasa issue ya kuto kutubu inatokana na nini? Okay, let's keep reading those. Tusome miji hiyo sasa. Aha. Endelea kusoma.
21 nasema ole wako Korazini.
Yeah. Akaanza na mji ulioitwa Korazini. Akasema ole wako Korazini. Sikilizeni story hii vizuri. Ole wako Korazini.
Akapata akasema ole wako Betsaida.
Kisha akasema ole wako Bethsaida. Ole wako Bethsaida. Aha.
Anasema kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni,
Ehe. Ingelifanyika katika Tiro na Sidoni,
wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Ndio. 22, lakini nawaambieni itakuwa rahisi Tiro na Sidoni Kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo.
Ungalikuwako mji huu hata leo.
Ndio.
Pastor, soma vizuri. Nataka watu wasikie hicho kitu Yesu alikuwa anaongea hapo. Aha.
Nirudie huo mstari wa 23.
Endelea.
Okay, 24, lakini nawaambieni itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Imeisha hapo?
Ah, umemaliza?
Ndio.
Okay, very good. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi Korazini na Bethsaida. Nawe Kapernaum, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungalikuwako mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Alafu sikiliza mstari wa 25. Wakati ule Yesu akajibu akisema, namshukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Okay, nilitaka usikie stori za miji hiyo ambayo Yesu alililia kwa kutoa ole. Akalilia Sidon, what was the first city?
Korazini.
Korazin na Bethsaida. Baadaye akasema kama yaliyofanyika Korazini na Bethsaida yangelifanyika Tiro na Sidon, anasema watu hawa wangalitubu. Tena sio kawaida, kwa kuvaa magunia na kwa kujipaka nini? Majivu. Unaojua mji ambao walifanya hivi kwenye Biblia? Mji gani? Mji gani? Ninawi. Hiki kitu ambacho hawa watu wa Bethsaida na Korazini hawakufanya kilifanywa na watu wa Ninawi. Soma Biblia yako vizuri. Hello? Baadaye akaja kwenye huu mji wa Kapernaum akawaambia, unataka ukuzwe mpaka mbinguni? Maanake ulikuwa ni mji uliojaa sifa tu. Lakini Yesu pia alifika huko akafanya miujiza yake iliyo mingi, lakini watu wa huko hawakufanya nini? Hawakutubu. Kwa nini hawakutubu? Kwa nini hawakutubu? Kwa nini hawakutubu? Halo, kuna mtu anaweza akasema, unadhani kwa nini miji hiyo hawakutubu? Alafu tazama, Yesu ametoa siri ya ajabu hapa kuhusu siku ya hukumu. Anasema kuna miji ambayo itaistahimili hukumu yake kuliko mingine. Okay, maybe that's a secret. Yaani kitu nitafunua siku nyingine. Lakini ngoja turudi hapa kwenye, unadhani ni kwa nini hawakutubu? Kwa nini hawakutubu? Why? Eh? Huwezi kufikiri? Kwani wewe ilikuwaje ukatubu? Nini kilipelekea toba kwenye maisha yako?
Niliamini.
Yes. Uliamini. Just faith. Sawa?
Ndio.
Imani. Unanielewa?
Ndio.
Hii ilikuwa ni miji mikubwa.
Miji iliyochangamka, miji ya kibiashara, miji yenye sifa. Wananielewa vizuri? Kwa hiyo Yesu alipoingia katika miji hiyo na kujaribu kubadilisha na kuambia, okay, you guys labda mmezoea luxury, mmezoea maisha mazuri. Listen, nimekuja kuleta kilicho bora zaidi, na akafanya vitu kwa ushahidi. Listen, ogopa kufanya miujiza mbele ya matajiri, they don't care. Wana kila kitu, wana pesa, wana chakula, wana magari, they've got everything. Unaelewa sasa? Maskini kidogo anaweza kahisi kwamba kuna kitu cha maana hapa, lakini muujiza ukifanyika mbele ya bilionea, what is it? Ni nini? Si unanielewa? Si kitu sana, ataona tu kama unapoteza muda, labda umechanganyikiwa hivi, na sana atakwambia haya, unafanya mazingaombwe hapa. Unanielewa sasa? They didn't care. Na kwa sababu hiyo imani ikakosa nini? Kipengele kwenye nini? Kwenye mioyo yao. Unanielewa vizuri? Imani ikakosa nafasi kwenye mioyo yao. Na hapa ndipo makanisa yetu mengi pia Kipentekoste tulipokosea target kuhusu matajiri na ufalme wa Mungu. Walokole wengi wakachagua kuwa maskini kwa sababu wanajua kama ni rahisi kwa maskini kwenda wapi. Asikudanganye mtu, watu wa kwanza kwenda motoni ni maskini. Unanielewa? Nisikilize kwa makini. Maana hizi stories zilianza kuunganishwa, ukichukua hiyo miji ilivyokataa kuamini, baadaye unakuja unakutana na Yesu anaongea habari za ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Si unanielewa? Walokole wakasema la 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 la. Sisi tunakufa na Mungu. Hakuna kazi wala kutafuta hela. Tunakufa na nani? Na wakafa naye. Si unanielewa? Umaskini ukawanyosha. Hiyo dhana haikuanzia hapo tu, haikuanzia tu huku kwetu. Hiyo dhana ilitoka Yerusalemu. Unanielewa? Toka kwenye kanisa la kwanza Yerusalemu. Mtasoma story hizi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa la kwanza pale Yerusalemu wakakubaliana kuweka shirika kila kitu. Ndiko mnakutana na vifo vya kina Priscilla na Aquila. Mnakutana navyo huko. Wakakubaliana kila kitu kiwe shirika, watu wakaenda kuuza mashamba, kuuza majumba, kuuza vitu vyao na mali zao, wanaleta fedha wapi? Kanisani. Kwa hiyo hakuna kufanya kazi, ni kuomba na kuimba, njaa ikiwanyoosha wanakula. Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo kanisa likasurvive kwa watu kuuza mali majumbani, wakaleta vitu shirika kanisani, wakakaa likasurvive. Mwanzo si bado mna hela bwana. Kwa hiyo wakawa wanachapa makofi sawa sawa, wanaimba ni kula tu na kushangilia, wakafikiria maisha ni hayo hayo, mbingu imekuwa duniani. Zile hela zikafanya nini? Zikaisha. Lakini Mungu bado wanaye, Roho Mtakatifu bado wanaye. Njaa na yenyewe ikasema na mimi niko hapa. Si kama unanielewa? Sasa imbeni sasa na njaa zenu. Bwana Yesu atusaidie. Wakaanza kutoa macho. Ni kuanza kuomba misaada sasa kutoka maeneo mengine. Yesu akasema hawa watu nisipowasaidia kwa njia nyingine, njaa itawanyosha. Na itawanyoosha kabla kusudi langu halijafanya nini? Halijatimia. Maana kupitia hawa injili inatakiwa ifike wapi? Ulimwenguni kote. Aliwaambia wakae Yerusalemu mpaka watakapoipokea ahadi ya Roho. Na Roho Mtakatifu atakapokuja akawaambia watakuwa mashahidi wake kuanzia wapi? Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka wapi? Misho ya nchi. Wao wakakomaa wapi? Yerusalemu. Hela zilipoisha wakaenda kuuza viwanja, wakae wapi? Na kati Yesu amesema Roho Mtakatifu akishafika wakate mbuga kuelekea wapi? Uyahudi, Samaria, hadi miisho ya nini?
Ya nchi.
Si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo akawaacha kwanza tu hela tuishe, tukaisha. Tulipoisha njaa ikaanza kuwanyosha. Njaa ilipoanza kuwanyoosha na Wayahudi na wao wakasema, hawa ndo wale wa Kristo, watu wa Yesu, anzeni kuwatandika. Wakawa wanawavamia kanisani, kula viboko. Kula viboko. Wengine wanakamatwa, wanauawa. Wakasema tutaishia wapi? Yerusalemu. Wakafanya nini? Wakatawanyika. Sio, unanielewa? Kwa Kule kutawanyika ndio kusudi la Bwana, maana walitakiwa watawanyike mapema. Wakanogewa na miujiza inayotokea wapi? Yerusalemu. Na ndio maana matajiri ukiwapelekea miujiza kama hivyo vitu kaongea na maskini ndio wanapenda vitu kama hivi. Hii shida ilianzia wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo wakatawanyika kwa mkongoto. Uzuri ni kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu hata kama wewe ni mkimbizi utahubiri. Sijui kama unanielewa. Sikiliza, kama uniamini nenda makambi ya wakimbizi, kuna wachungaji. Hujui hivyo? Kuna makanisa. Yaani mmefika leo nyewe ni wakimbizi, kesho ibada. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Hajui kama mko mnakimbia vita. Sijui kama unanielewa. Yaani mnaondoka naye. Hana habari yeye. Kwepa risasi unainama na yeye yuko anainama ndani yako.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Alafu ukifika sehemu yenye usalama anakuambia weka kanisa hapa. Anza kutwanga injili kama una akili vizuri.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yes. Kwa hiyo mitume wakatawanyika kwa staili hiyo. Lakini miji hii niliyokusomea habari zake, shida yao ilikuwa kwenye kutokuamini. They did not believe, hawakuamini. Na kwa sababu hiyo, kwa nini hawakuamini? Kwa sababu kale kaulimwengu ka Bethsaida, kale kaulimwengu kale ka Korazini kaliwatosha. Unanielewa? Kwa sababu unapokuwa mtu wa imani, imani inakupa uwezo wa kutengeneza ulimwengu mwingine zaidi ya ule uliofanya nini? Uliouzoea. Sikiliza, kama wewe ni tajiri na umeamini, sikiliza, hakuna jinsi utafilisika tena. Unanielewa? Yaani ukiwa ni tajiri na halafu ukaamini, hauwezi kufilisika. Kwa sababu umeingia kwenye kuweza kuitengeneza dunia bora ya utajiri kuliko ile uliyokuwa nayo. Sio kama unanielewa. Watu wengi wanasema, unajua ukimpokea Yesu ukiwa ni tajiri unaanza kufilisika kwanza. Sikiliza nikwambie ambacho Mungu huwa anafanya. Usiwe unatembea na wrong concept. Na kuna watu wengi wenye tuhela hela wameshindwa kumwamini Yesu kwa sababu ya habari kama hizi. Wanaamini ya kwamba wakimpokea Yesu watafanya nini? Watafilisika. Kwa sababu walokole tunapenda sana sadaka, kwa tutamtaka hela zake zote alete kanisani. Nani alikwambia bwana? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapenda sana sadaka, lakini walokole wengi ni maskini. Kwa hiyo mle kanisani mimi ndio nitaanza kusaidia watu, kila mwenye njaa atakuja. Halo, halo, nyie wenye njaa. Mkiwaona watu wenye hela kanisani msifanye nini? Msiwagasigasi bwana. Nyie mnasababisha mpaka watu wasiende mbinguni sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikiliza, nawaeleza hayo. Hii imekuwa ni mojawapo ya sababu za watu ambao wana visenti senti kuogopa makanisa. Unanielewa sasa? Wanaogopa nini? Kwa sababu wanajua huko ukienda kwa lokole vilio vingi, miba mingi. Miba ni mingi. Sasa hapa ili niwe salama inabidi nibaki kwenye haka dunia kangu. Ndio pale ambapo utakuta dini ambazo wala hazina uzima zimejaa watu wenye nini? Wenye hela. Si kwa sababu hawamtaki Yesu, ila kuna saa wakimtazama Yesu wana picha ya Yesu ambaye watu wake ni maskini na wanachoma miba mingi sana. Sasa huyo Yesu wa hivyo atapelekwa wapi? Utampokea? Haiwezekani bwana. Kuna kitu watu hawakufundishwa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu wetu sio maskini. Sio, unanielewa? Anasema yeye alifanyika maskini, yani alichukua umaskini wetu ili sisi tubebe utajiri wake. Unanielewa sasa? Kwa hiyo ukisha kuwa na Yesu tu, hiyo ni siri ya kwanza ya kuwa tajiri. Kwa sababu katika kuwa naye tu yeye ni tajiri. Sikiliza, anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Unanielewa sasa? Hiyo fedha kama unatafuta fedha aliyeiweka ni yeye. Hiyo dhahabu kama unatafuta dhahabu aliyeweka. Tena katika Biblia amekwambia acha ya kwako kwenda mpaka uanze kuchimba kule kwenye mji wake Yerusalemu ya mbinguni. Anasema ameitandika chini kama nini? Kama lami. Hii lami mnafurahia hapo ya Kichina. Yesu ametandika nini? Dhahabu. Unaelewa sasa? Barabara zingine ni kama kioo. Kristo pale. Soma Biblia yako vizuri katika Ufunuo. Kwa habari ya fedha, yani kwa Mungu hazina kazi. Dhahabu imelala chini. Unanielewa sasa? Imelala Chini. Nini kinatufanya maskini wa Kristo? Maarifa, maarifa, maarifa. Hatujamjua tuliyemwamini, hatujamjua bado. Na mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Okay. Kwa hiyo sasa miji ile ikaona shaka kupokea imani au kuamini, kwa sababu unapoamini, unapopokea imani, imani inakupa uwezo wa wewe kuto kuishi vile dunia inataka. Ile imani inakupa uwezo wa wewe kutengeneza dunia unayofanya nini, unayoitaka. Unanielewa? Na unaitengeneza kwa njia gani? Unakuwa kama vile alivyokuwa Habili. Pamoja na kwamba yeye na Kaini ni familia moja, watoto baba moja, lakini imani ilimwezesha kuona ambacho Kaini hawezi kufanya nini? Hawezi kuona. Ilimwezesha kufanya kila ambacho Kaini hawezi kufanya nini? Hawezi kufanya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukisha kuwa tajiri ama una fedha ama una mafanikio fulani ukamwamini Yesu, listen, yale mafanikio yako hayatakiwi kurudi nyuma, ndio kwanza yanatakiwa ya boost, kwa sababu umeingia kwenye the big booster. Unanielewa? Umeingia kwenye siri ya mafanikio, kwenye siri ya utajiri, kwenye siri ya kupata zaidi. Kwa hiyo focus kumwelewa Bwana pamoja na utajiri wake. Hello? Unanielewa? Alright. Sasa shida ya watu wengi, kwa nini huwa wanafilisika kwanza? Nimesema kwanza kwa sababu hawatakiwi kubaki wafanya nini? Ni kwa sababu zile mali zao walizipata kwa njia gani? Na Mungu huwa hataki kutumikiwa kwa mali isiyokuwa yeye, ambayo yeye siyo chanzo. Huwa hataki. Anajiita yeye ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Hataki kuchangia utukufu na kitu chochote. Kwa hiyo kama utatajirika, siri awe ni yeye. Unanielewa sasa? Kama utapata na kuongezeka, siri awe ni nani? Awe ni yeye. Kwa hiyo atakupukutisha, kwa maana ya kwamba anakwambia hiki ulichotangulia nacho ni uchafu, sasa pokea mali kamili hii hapa. Unanielewa vizuri? Sasa shida huwa ni hiyo. Wengi sasa baada ya kuamini kama walikuwa na visenti, wakiingia kwenye mfumo wa maombi wanatembea kwenye mentality ile ya kanisa la Yerusalemu. Unanielewa? Nataka unisikilize kwa makini sana hapa. Wanaanza kutembea kwenye mentality, kwenye ufahamu wa kanisa la Yerusalemu. Mtu anakaa ni kwenye maombi masaa 24, yuko anaomba, na anachokiomba hatujui yuko anaomba kitu gani, na hatujui yuko anaomba kwa Mungu wa namna gani, kwa sababu kama angelikuwa anaomba kwa Mungu anayemfahamu, anayesikia na anayesema, sikiliza, asingelibaki hapo alipo. Unanielewa sasa? Asingelibaki hapo alipo. Hello? Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Yaani, okay, ni rahisi sana. Okay, mtazame. Biblia inasema Musa wakati anazaliwa kule Misri, maandiko yanatueleza alienda akalelewa kwenye nyumba ya nini? Ya Farao. Sawa sawa. Kwa hiyo Musa akakulia wapi? Ikulu, si ndio? Biblia inasema Musa akafundishwa hekima yote ya watu gani? Ya Wamisri. Okay. By the way, akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Kwa maana ya kwamba kila mbinu ya kichawi ya Wamisri Musa alifanya nini? Alifundishwa na alijua. Na ndio maana kama mtoto wa kifalme aliyekulia ikulu angeliweza katika majeshi yetu haya angelikuwa ni komando. Unanielewa sawa sawa? Yes, angelikuwa ni komando. Angelikuwa ni askari ambaye yeye peke yake ni zaidi la jeshi la watu 2000. Unanielewa? Ndio maana kwa Musa kuua askari mmoja au kuua mtu mmoja ni sekunde. Sawa sawa? Huyo ni mtu amefundishwa kukabiliana na wanajeshi 2000. Sasa huko peke yako anachukua dakika ngapi kuua? Si sekunde. Unanielewa? Ndio maana wakati anamsaidia yule Mwebrania pale Misri, aliua kwa muda mfupi. Sababu huyo amelelewa na amefundishwa hekima yote ya nini? Ya Wamisri. Listen, wakati anakimbia, unadhani ile hekima ilibaki pale kwa Farao? Alifanya nini? Alikwenda nayo. Unanielewa? Alikwenda nayo. Musa amekaa na hekima ya Wamisri miaka 40 zaidi. Mpaka baadaye, baada alipofikisha miaka 80, Mungu anakuja. Mungu anapokuja, sikiliza, Mungu anapokutana na Musa kwa mara ya kwanza, Biblia inasema Musa alikuwa akichunga nini? Kondoo za baba yake mkwe Yethro.
Wakati anachunga kondoo, Biblia inasema akakiona kijiti kinafanya nini? Kinawaka moto, nacho hakifanyi nini? Hakiteketei. Moto kwa Musa sio maajabu. Umewakaje kwa Musa sio shida, maana anaweza kufanya yote hayo. Unanielewa? Lakini mbona hiki kijiti kinachowaka ni kibichi, na licha ya kuwa kibichi hakinyauki hata kikafanya nini? Kikaisha. Hicho ndicho kilichosumbua akili na hekima ya nani? Ya Musa. Maana yake hekima yote ya Kimisri iliyokuwa kichwani mwa Musa inaanza kupata nini? Inaanza kupata maswali kwamba kuna kitu cha nini hapa hivi. Wewe naomba unisikilize, wewe hivyo ulivyo kawaida tu, umekaa mahali mara unaona kakichaka kanawaka moto, utakasogelea? Yaani hujui moto umetokea wapi, from nowhere tayari unaona moto uko unarindima hapo, moto mkali, na mazingira uliopo hayafanani na moto wote kutokea hivyo. Wewe utakuwa na hali gani? Wewe utakuwa na hali gani? Unaelewa? Lakini listen, that was not a problem with Moses. Hiyo kwa Musa haikuwa nini? Haikuwa shida. Why? Kwa sababu ni vitu anaweza kufanya. Hello? Yes, hiyo hekima anayo. Kwa hiyo mifumo ya kichawi Musa isingefanya nini? Isingemsumbua. Lakini Mungu alitaka afikishe hekima ya Kimisri wapi? Mwisho. Mahali ambapo huyu mtaalamu wa hekima ya Wamisri atasema hiki ni kitu cha nini? Cha ziada. Na ndio maana Musa akasema nitasogea ili nifanye nini? Niyaone maajabu haya. Ndivyo Musa alivyosema. Ni kwa Musa sasa anaanza kuona maajabu. Maana yake yamepita ile hekima aliyofanya nini? Aliyofundishwa ya Wamisri. Anaanza kuona maajabu. Unanielewa? Unajua kitufanyika? Maana yake Mungu amepukutisha hekima ya Wamisri ndani ya Musa, ameifikisha mwisho. Maana yake ni kwamba sasa Musa, kama unakwenda kutokea pointi hii, hautembei kwa hekima ya nini? Ya Kimisri. Sababu kumbuka, alianza kuwasaidia Waebrania kule Misri kwa kutumia nguvu ya hekima ya kinini?
Ya Kimisri.
Sijui kama kuna mtu yuko na mimi hapa.
Ndio.
Yes, this guy started to kill. Alianza kuua kule Misri. Na taaluma, ufundi anaotumia amefundishwa na watu gani?
Ya Misri.
Na Wamisri, unanielewa? Na Mungu akasema sintokutumia kwa taaluma ya watu gani?
Ndio. Ya Misri.
Ya Wamisri, lazima niifikishe mwisho taaluma ya watu gani?
Ya Misri.
Listen, ilimchukua Mungu miaka 40 kufikisha mwisho hekima ya Wamisri in Moses. 40 years. Why? Kwa sababu pia ilimgharimu Musa miaka 40 kumeza hekima ya nini? Ya Wamisri. Si kama mnaelewa.
Ndio.
How long did it take? Ilichukua muda gani wewe kufanikiwa katika njia unazozijua wewe ambazo Mungu hakuwa sehemu ya hizo? Ilichukua muda gani? Listen, it may take the same time. Kama hautokuwa haraka, inaweza ikachukua muda huo huo uliotumia kufanikiwa kwa njia unazozijua ambazo Mungu hakuwa sehemu ya hizo, ili ufanikiwe tena kwa njia ambazo sasa Mungu anakwenda na wewe kwa hekima yake. So be quick. Kuwa na haraka ya kujifunza na kumjua Mungu. Sijui kama unanielewa sasa. Yes. Kwa hiyo ndipo Musa aliposogea anasikia sauti inatoka, Mungu akaanza naye pale. Anaambia sasa, huyu unayesema naye hapa ni Mungu wa baba zako. Ndio hivyo sema Staili yako Mungu ilitaka kufanana na Wamisri, lakini hiyo kwako imezidi kidogo. Anambia huyo ndio mimi sasa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Matajiri wa Bethsaida na Korazini wakakataa hekima ya Kristo, wakakataa imani katika Kristo, wakabaki na dunia yao ile ile walioizoea. Ndio maana nikakusomea ile mistari ya 25 kule chini. Baadaye Yesu kuna maneno akasema kule kwenye mstari wa 25. Akamshukuru Baba muumba wa mbingu na nchi. Hivi mliyasikia yale maneno? No, hamkusikia. You didn't listen. Na kama mlisikia, mlisikia tu kwa masikio, hamkusikia kwa roho. Ngoja niwasomee. Mstari wa 25 anasema, Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. 26. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Nitaka uyasikia hayo maneno. Wakati Bethsaida na Korazini zinakataa injili ya Yesu, wakati Kapernaumu wanakataa kuamini, wako nini? Wameridhika na maisha walionayo, utajiri walionao, mafanikio walio nayo, and they think, wanafikiria huo ndio mwisho wa nini? Wa hekima na akili. Sikiliza, Yesu amewaita wenye hekima na nini? Na akili. Ule mstari wa 25 na 26 anasema mambo haya umewaficha wenye hekima na wenye nini? Na wenye akili, lakini ukawafunulia watoto wachanga. Anajaribu kusema nini Yesu? Maana yake ni kwamba wakati anafanya miujiza na ishara kwa watu wa Bethsaida na Korazini na Kapernaum, ilikuwa ni nini? Ujinga. Ilikuwa ni ujinga. Ilikuwa ni ujinga kwa sababu wao wana hekima, ndio maana wamefanikiwa, wana akili, ndio maana wamefanikiwa. Kwa hiyo yale wanayoyaona kwa Yesu ni nini? Ni ujinga. Kwa hiyo wakaikataa dunia ya Yesu, wakabaki na dunia yao. Alafu sasa hiyo Yesu anawahurumia, sema mngejua ya kwamba hiki mnachokikataa ni siri, na kwa sababu hiyo ndio maana ninyi katika akili zenu hizo na katika hekima zenu hizo, siri hii imefanya nini? Imefichwa, ila badala yake wanafunuliwa watoto wachanga. Bwana Yesu atusaidie sana. Listen, wakati wao wanajiona ni matajiri na waliofanikiwa, kumbe kama wangeliamini wangelikuwa matajiri zaidi na waliofanikiwa zaidi, na wangelikuwa wenye hekima zaidi, maana hekima ya Mungu ndio mwisho wa hekima zote. Sijui kama unanielewa vizuri. Imani inakutengenezea ulimwengu. Kwa imani una uwezo wa kutengeneza ulimwengu unaotaka wewe, matokeo unayoyataka wewe. Unanielewa sawa? Lakini baada ya kuamini unasema vitu gani? Unasema maneno gani? Unaomba maneno gani yenye madhara gani? Okay, I want you guys to go catch up with me a little. Ebu tembea na mimi sasa kidogo. Listen. Ukishaokoka, ukishamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sikiliza. Listen, umeingia katika ulimwengu, kwenye dunia ambayo haina mipaka. Ukisoma Isaya, wakati Yesu anatabiriwa, miongoni mwa vitu ambavyo vimeongelewa kuhusu ufalme wake, anasema nini? Na ufalme wake na enzi yake havitakuwa na nini? Na mwisho. Unaelewa sasa? This is the kind of kingdom ambayo yani utaenda na hekima na hautofika mwisho wa hiyo hekima. Utaenda na maarifa na hautofika mwisho wa hiyo nini? Maarifa. Utaenda na akili na hautofika mwisho wa hiyo nini? Wa akili. Utaenda na utajiri na hautofika mwisho wa huo nini? Wa huo utajiri. Maana ndio siri ya ufalme wa Kristo. Mangeo yake na enzi yake havitokuwa na mwisho. Unanielewa sasa? So ni nini unatakiwa kufanya? Listen, chanzo ni pale ulipoamini. That is the beginning point. Kale kadogo ulikokapata kakakufanya ukawa na imani, ukawa na Yesu moyoni mwako. Tunaanzia kwenye hako hako, maana matokeo ya hako kadogo yatatupeleka kwenye matokeo makubwa. Usidharau imani ulionayo. Nilishakupa siri ya imani katika Kristo, haijawahi kuwa ndogo. Imani katika Kristo haijawahi kuwa, unanielewa sasa? Haijawahi kuwa ndogo. Hiyo ulio nayo inatosha kuleta matokeo yote unayofanya nini, unayoyataka. Inatosha kutengeneza ulimwengu unaotaka, inatosha sana. Sasa jua jinsi ya kusema, unanielewa? Jua jinsi ya kusema, Jua jinsi ya kuomba maneno sahihi. Usitamke tamke tu vitu ambavyo havina madhara, hata shetani atakuwa anacheka. Inatakiwa kila neno unalotamka liwe na nini? Liwe na nini? Liwe na madhara. Ukisema kitu kinakuwa na madhara. Ukiomba kitu kinakuwa na madhara. Okay. Ukifikiri, ukiwaza tu kitu kinakuwa nini? Just you thinking. Hello? Haya mambo ninayokuambia yametokea kwenye ufalme wa Mungu. Unanielewa sasa? Ngoja nikupe story ya mzee mmoja ambaye huwa ananishangaza na mpaka leo huwa anamuulizaga Mungu kwa nini ilikuwa hivi kwa huyu mzee. Mungu hajawahi kuniambia, lakini nadhani siku moja ataniambia siri yake. Kuna mzee mmoja ambaye watoto walimtania, paa wewe mwenye upara, paa wewe mwenye upara, mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ye mwe makini, ni Elisha. Sawa sawa, eh? Elisha. Huyu alikuwa ni nabii wa Mungu. Siku moja akashuka mjini. Sasa watoto nadhani katika mji ule hawakuzoea kuona wazee wenye nini. Lakini hiyo pia ikwambie kitu kuhusu upaa wa Elisha. Haukuwa wa kawaida pia. Huo upaa ambao mpaka watoto walifika mahali wakawa wanaufuata. This was a great bald head. Si unanielewa? Ulikuwa sio upara wa kawaida. Watoto wamezoea kuona baba zao, babu zao wana nywele mpaka zinamwagika, lakini anashuka huyu mzee ni wa hatari, kichwa kinawaka namna hiyo. Watoto wakawa wanashangaa. Wakati anapanda mlimani mzee, watoto wanaitana, hey, njoni muone mzee, hey, njoni muone. Anapaa anaenda mlimani, huyo paa wewe, mwenye upaa, mwenye upaa, mwenye upaa. Watoto, sikiliza, vitoto tu. Sawa sawa, eh? Oh, nabii wa Mungu akafanya nini? Akakasirika, akakwazika, ikamkera. Ikafanya nini? Ikamkera. Biblia inasema Elisha akasimama. Aliposimama akafanya nini? Akageuka. Saa alipogeuka, Biblia haituambii chochote alichokisema. Hakusema kitu kwa kinywa chake, sawa sawa. Lakini Biblia inasema kwa kitendo cha yeye kugeuka, wakaja nini? Wakaja dubu kutoka wapi? Kusikojulikana. Not one bear, many. Dubu wengi wakaja wakafika na kurarua rarua wale nini? Wale watoto. Dubu wakaua watoto. Wakati hiyo scenario inaendelea, mzee mwenye upaa anaendelea na nini? Anaendelea na safari. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Na kama wale dubu walikuwa ni wanyama wamekuja kutafuta nyama za watu, hawakumuona yeye mwenye upaa. Hawakumuona. Walimuona. Ila chanzo cha wale dubu ni yeye. Maana yake nini? Ilifika tu mahali ndani yake akawaza sema, what a generation. Kizazi gani hiki ambacho hakikufundishwa? Ala, kama wangetokea dubu wakawalarua hawa. Just thinking like that. Yeye kuwaza tu. Yeye kuwaza tu na dubu akatapakaa kila kona. Hakusema kwamba dubu njooni, no. Aliwaza tu mzee, aliwaza tu. Anasema anaonekana wazazi walifeli kwa discipline hawa watoto. They should be taught a lesson. Wanapaswa kufundishwa. Kitendo cha kuwaza, listen, yani kuna saa itakuwa inafika ukiwaza tu things happen. Ukiwaza tu mambo yanatokea.
Amen.
Just you thinking, just you thinking.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Siku moja nilikuwa hapa nikawaambia sisi, kuna sisi wengine kwa level tulizokwisha kufika hatuwezi kusema tena uongo. Unanielewa?
Ndio.
Niliwahi kuambieni hapa, eh?
Ndio.
Nikamwambia listen, nishajifunza kitu kimoja cha ajabu sana. I cannot make story. Yani I can't make story. Yani siwezi kutengeneza tena story. Yani labda nina shida imenikabili, sasa ninahitaji labda msaada au kupata pesa kwa mtu, sasa nimtengenezee mtu story ili aweze kunihurumia anipe hela. Listen, that story I make will come to pass. Nikitengeneza tu story lazima itokee. Unanielewa? I learned that for long. Nikawa nashangaa hiki kinachonitokea mbona nimekiongea jana? Na wakati jana ninakiongea nilikuwa tu nimetengeneza mazingira ili mtu anielewe. Why is it happening? Ikatokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikasema no. Sasa nikaza ikitokea nina shida, I don't make story.
I speak the truth. I go, naenda kwa mtu namwambia, lo, nina moja mbili tatu, do this, fanya hili, fanya hili, and they do it. Na wale ambao nilikuta hawako kwenye uwezo wa kufanya wanakuja na majibu, okay, yeah, nina jambo naweza nikafanya, ngoja nikamwone mtu fulani, I can do it. Then ilipoweki ikawek, then Bwana akaniambia, now from today stop making story. You are not in that realm. Hauko kwenye ulimwengu huo tena. Ulimwengu ulioko wewe ni kwamba ukipata shida, just think of a solution and that solution will come. Sio, unanielewa? Bwana ananiambia ukipata shida, waza unataka uitatueje, alafu ule utatuzi utafanya nini? Utakuja. Sijui kama unanielewa sasa. Ndio maana sometimes huwa nikiwa niko namsikiliza mtu akianza kunidanganya, mimi mwenyewe ninaidanganywa, naanza kuogopa. Naanza kuogopa. Nasema hivi, huyu anajua madhara ya hiki anachokifanya. Anajua madhara yake. Kwa sababu kila sentensi anayoiongea hapa inaweza ikaja kutokea. Sio, unanielewa? Juzi kati nikakutana na mtu mmoja anitengenezea story ya ugonjwa. Unajua bwana, nina shida, natakiwa nikafanyiwa upasuaji. Nikamwambia nyamaza, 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 nyamaza. Nikamwambia shida yako ni shilingi ngapi leo? Akasema bwana, nani hapo ukinichangia tu 20,000. Nikasema yani uko tayari kutoa muhanga maisha yako kwa ajili ya 20,000? Kwa sababu that story you are giving me, hiyo habari uko unaniambia hapo ni ya uongo. Lakini ngoja nikwambie kitu. Kila unachokisema hapo kinaweza kikaja kutokea kwenye mwili wako ukashangaa. Na hicho huo ugonjwa uko unaongelea hapo utakugharimu mamilioni, millions of money kutibu. Akashtuka. Nikamwambia hey, next time una shida njoo uniambie ukweli, usitengeneze nini story. Ni hatari. Ni hatari. Ila nikasema kwa wengine sio hatari, sababu dunia hii inayotembelea mimi wao wafanye nini? This is my eon. Sio, unanielewa? Huu ni ulimwengu wangu ambao nikiwaza matokeo yanafanya nini? Unanielewa sasa?
Ndio.
That. Okay. Sasa you need to know, unahitaji kujua kama Mkristo, kama mtu aliyeko katika ufalme huu hapa, ninaombaje, ninatamkaje, ninasemaje? 1 Wakorintho wa kwanza sura ya 13, si ndio ilikuwa andiko letu la msingi? Wakati naanza kulisoma ile andiko Jumapili iliyopita, nilitaka kuskip kipengele cha upendo. Bwana akasema no, no, no. Lazima ufundishe hapa kwenye upendo. Lazima uongee. Lazima uongee. And then nikaishia kuongelea upendo, si ndio? Yes? Okay. Sasa leo nadhani phrase ya upendo imepita, tunaenda kwenye kusudi. Sasa tuende kwenye kusudi. Okay, you go there please. You help me. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13.
Okay.
Mstari wa kwanza.
Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Yes.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu.
Okay. Okay. Nitaka miasikia maneno ya kwanza. Ameanza kwa kusema nijapo nena kwa lugha. Nijaposema?
Nijaposema
Yes, nijaposema kwa lugha za nini?
Za wanadamu.
Za wanadamu na nini?
Na za malaika.
Somo letu nasemaje? Jua jinsi ya kusema au kuomba maneno sahihi katika nyakati
sahihi,
katika nyakati zako. Okay. Amesema nijaposema kwa lugha za nani?
Za wanadamu Na za malaika.
na za nini? Kama sina nini?
Sina upendo.
Okay, sasa kwenye upendo nilisha shughulika nako. Ila nitaka usikie sehemu ya kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Sema kusema kwa lugha.
Kusema kwa lugha za wanadamu Na za malaika.
za wanadamu na za malaika. Kwa hiyo kumbe unaweza ukasema kwa lugha za wanadamu na unaweza ukasema kwa lugha za malaika. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Kama mtu aliokoka anatakiwa yajue mambo haya. Ziko lugha za wanadamu zinazosemeka na ziko lugha za nini? Ziko lugha za nini?
Za malaika.
Sikiliza kwa makini, maana kila mmoja wenu hapo anao malaika. Listen carefully. Hapo ulipo hauko peke yako. Yaani hapo ulipo wewe kama mtu, kama una malaika wachache, wako wawili. Yaani hapo nimesema wachache. Unao wangapi? Wawili.
Hao ni wachache, lakini kuna ambao mnatembea na kundi, wengine jeshi, just angels. And listen, wala hujawahi hata kuhisi hata siku moja, na hujawahi kufundishwa vitu hizi. Sasa naanza leo kukufundisha. Kama hauna kabisa, wewe hauna kabisa, basi unao hawa wawili.
Wawili.
Unaye mmoja anayefanana na wewe sana, anayeitwa nani? Guardian angel. So kama mnasikia habari za guardian angel?
Ndio.
Yes, huyo ni malaika anayefanana na wewe kila kitu. Everything. Yaani unaweza ukawa uko hapa alafu akafika Kigoma mjini wakasema bwana, simu yako ikaita hapa, umepita mtaa fulani hapa, wewe unashangaa uko Bangwe. Sasa tunaojua huwaga tunakubali ndio ya nimepita hapo. Najua kwamba okay, my angel has passed there. Maana yake kuna kazi nilipaswa kukamilisha huko. Kuna mtu alipaswa kusaidiwa kwa muonekano wangu huko. Sio, unanielewa? Yaani kuna mahali mtu hawezi kuhudhuriwa na mtu isipokuwa mtu fulani ameonekana. Na kuna watu wanajua, ukimwona fulani hapo, huyu fulani usifanye nini? Usimguse. Naelewa story ninayowapeni hapa? Yaani kuna mtu ili apone inabidi mtu mwingine afanye nini? Awepo. Na kuna watu wakishauona uwepo wa mtu fulani, kuna mtu mwingine hawatofanya nini? Hawatomgusa. Wasema huyo fulani mkimgusa, fulani yuko pale, amepita hapa sasa hivi. Yuko maanga haya. Wazee tulieni. Sawa sawa. Sasa ikitokea kuna mtu anahitaji msaada huo, mimi niko hapa saa hii nafundisha kanisani. My angel will know. The guardian angel wangu atajua. Na anajua kuna mtu ili apone ni uonekano wangu. Yaani kuna kundi la watu wakijua niko mazingira yale, yule mtu amefanya nini? Amepona. That angel will go and pass the street. Yule malaika atakwenda na atapita. Hivi hivi nilivyovaa hivi ndivyo atakavyoonekana. Atakwenda na atapita. Na watasema, hey, Pastor Manyema huyo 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 amekatiza mtaa huyo huyo. Okay, inakuwa amani kwa yule mtu. Maana yake wale waliopanga kumzuru au kumtenda jambo hawatofanya nini? Hawatomtenda. Maana wanajua kwamba mtetezi wake fulani yuko mazingira haya. Hizo ni moja ya kazi zao. Hiyo nimekupa kidogo tu. That is one. Nilishakwambia siku moja story kwamba nina malaika wangu aliyewahi kusafiri kwenda kwenye pori kubwa, akashika mtu mkono, akaja anatembea naye, wanapiga story mpaka nyumbani. Mtu aliyekuwa anatafutwa kwao ana zaidi ya wiki 2 amefanya nini? Amepotea, na alikimbia kwenda maporini. And then kule maporini akakutana na mimi. Na of course by that night ndio nilikuwa nimepokea taarifa kwamba bwana, rafiki yako fulani, hii ni wiki ya pili, alikimbia kama mtu aliyepagawa na mapepo, alikwenda kwenye mapori, tulishatafuta, hii ni siku ya 10 na ngapi? Ya 14. And that night I sat on my prayer, nikakaa kwenye maombi, naanza kumuita kwa jina lake, na usiku huo akaniona kule porini, and nikawa natembea naye, tunakuja tunazungumza, ananieleza kwa nini amekwenda kule porini. Kwa tukaja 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 mpaka mahali ambapo ndio kwao wanakomtafuta. Wanashangaa, wanamuona amefika, watu wote wanashtuka, wanamzunguka, amefika, wanamuingiza ndani, amekaa ametulia. Baada ya kama dakika 30 anawauliza, Mr. Alphan yuko wapi? Where is Mr. Alphan? Anawauliza kwa Kiingereza, maana amekuja anaongea na mimi Kiingereza kutoka porini mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Kwa anaanza kuwaeleza, where is Mr. Alphan? Wale ndugu wanashangaa, wanasema Alphan yuko Kigoma. Yuko Kigoma. Wewe unamuulizia hapo yuko Kigoma, sema no, haiwezekani, hayuko Kigoma. Kwani aliyenileta hapa mnamjua nyinyi? Yeye ndiye amenichukua kutoka huko. Tumetembea naye muda wote huu mpaka anafika hapa. Kwa hiyo amefika hapa akarukia Kigoma. Ameenda na usafiri gani? Then mmoja wao aliyekuwa na hekima akapata akili, akanipigia simu mapema sana asubuhi. Nikapokea ile simu, akasema vipi? Akaniambia bwana, huku kuna muujiza nini? Nikasema kaka amepatikana. Saa hii ninavyoongea na wewe yuko hapa nyumbani, lakini anatusumbua, anakutafuta. Nikamwambia anasemaje? Asema kwamba huko alikokuwa mtu aliyekwenda kumchukua kule ni wewe. Wewe ndio umekuja naye mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Kwa hiyo yuko anakuulizia umeenda wapi? Nikasema glory to God. Nikasema of course lazima nione, maana nimemtafuta sana usiku wa leo, nimemuita sana. Nikasema okay, that is my angel. Huyo ni malaika wangu alikwenda huko akafanya hiyo nini? Akafanya hiyo kazi. Maana yake hakuna jinsi mtu huyo angefika nyumbani isipokuwa ameenda kuletwa na malaika wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Now listen, listen. Paulo anatuambia ninaweza nikasema kwa lugha za malaika na ninaweza nikasema kwa lugha za wanadamu. Kwa hiyo mark that. Iko saa ya kusema lugha za malaika. Sawa sawa, eh?
Nilitaka ulijue hiyo, iko saa ya kusema lugha za nini? Za malaika. Na malaika nilikueleza wana makundi tofauti tofauti, kazi tofauti tofauti, makusudi tofauti tofauti. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Okay, sasa ujue ya kwamba it is possible, inawezekana na iko ndani ya utukufu wako, ndani ya upako wako kusema kwa lugha za nini? Za malaika. Hallelujah.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Okay, very good. Ukishaelewa hivyo sasa, kumbuka niko nakufundisha jua jinsi ya kusema au kuomba maneno sahihi katika nini? Katika nyakati zako, aidha unazozitaka ama usizozitaka. Maanake zile nyakati usizozitaka unawajibika kuzifanya nini? Kuzibadilisha ziwe nyakati unazotaka nini? Unazozitaka. Hallelujah.
Amen.
All right. Tuko chapter number 13, si ndio? Go 14 verse 1.
Vinasema ufuatieni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Hiyo ni sura ya 14 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Nimetoka kusomea sura ya upendo, ile sura ya 13. Sawa sawa, na nilikufundisha kwa habari za upendo.
Ndio.
Katika sura ya 14 Paulo anaanza kutuambia tena ufuateni upendo. Kwa nini? Kwa sababu sura ya 13 ametufundisha habari za upendo, na sura ya 14 anasema tu ufuate, maana yake go after love, pursue love.
Ndio.
Kumbe upendo ni jambo ambalo unaweza ukalitaka na ukalifuata na ukawa nalo na ukaanza kutembea nalo, si unanielewa?
Ndio.
Pursue love. Ndio maana nikakufundisha Jumapili iliyopita ya kwamba upendo sio jambo ambalo ni la nadharia, ni jambo halisi ambalo wewe unawajibika kulichukua. You choose to love. Unanielewa?
Ndio.
You choose to love. Love doesn't happen from nowhere. Upendo hautokei tu from nowhere. Upendo ni uchaguzi. Sema nimechagua kupenda.
Nimechagua kupenda.
Unanielewa sasa?
Amen.
Yes. Nimechagua kupenda. Nikawapa angalizo wale ambao mko kwenye mahusiano, wale ambao mna mke ni mume. Listen, love your spouse. Penda mke wako, penda mume wako, because love is choice. Unanielewa sasa? Love is what? Love is choice. Okay. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinafuatwa na vinaweza vikatengenezewa mazingira na vikakaa, love is one. Mbili, anasema kitu cha pili, ufuateni upendo. Cha pili anasema nini? Na kutaka sana karama za nini?
Za rohoni.
Sema rohoni.
Rohoni.
Ni wapi huko? Sema ni rohoni.
Ni rohoni.
Sema rohoni.
Rohoni.
Ni wapi huko? Narudia tena, sema rohoni.
Rohoni.
Ni wapi huko?
Rohoni.
Ni wapi huko?
Rohoni.
Ni wapi huko?
Rohoni.
Ni wapi huko?
Rohoni.
Mbona ni wapi huko? Eh? Yes, mnasahau ni wapi huko?
Ni rohoni.
Yes. Rohoni ni rohoni.
Rohoni. Sawa.
Sawa sawa. Rohoni ni wapi huko?
Ni rohoni.
Rohoni.
Ni rohoni.
Sawa sawa.
Sawa.
Sema rohoni.
Rohoni.
Ni rohoni.
Ni rohoni.
Okay. Hivi ni wapi huko? Eh?
Ni rohoni.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama
Za rohoni.
Ni wapi huko?
Ni rohoni.
Ndio wapi huko?
Ni rohoni.
Rohoni ni wapi huko?
Ni rohoni.
Ndio wapi huko?
Ni rohoni.
Sawa?
Ndio.
Hii itakusaidia. Rohoni ni wapi huko?
Ni rohoni.
Ndio wapi huko?
Ni rohoni.
Okay, usije ukafikiria ni nyuma ya nyumba. Eh? Okay, ngoja tuseme basi rohoni ni mgongoni kwako. Hebu tazama mgongoni kwako. Look. Rohoni ni wapi?
Ni wapi huko?
Ni rohoni.
Yes. Rohoni ni rohoni. Ni wapi huko? Ni rohoni. Takeni sana karama za rohoni. Okay, maandiko yamesema tutake karama za rohoni. Ni wapi huko?
Ni rohoni.
Ndio wapi huko?
Ni rohoni.
Unaelewa?
Ndio.
Sababu kuna mtu mmoja anaweza akaja kuniuliza baada ya ibada, mchungaji, umesema tutake karama za rohoni, ndio wapi? Tunafikaje huko? Si ndio?
Ndio.
Mnafikaje? Mkitaka kufika huko rohoni mnafikaje? Eti mzee, tunafikaje rohoni? Rohoni, eh? Ni rohoni. Mzee amesema rohoni. Niko narudia rudia haya kwa sababu ya ufahamu wako. Sawa sawa, eh? Okay, listen. Hizi vitu hizi Wakristo mnapaswa kuzifahamu sana. Sisi Wakristo ndio watu wenye neno linalotufundisha vitu hivi vizuri kuliko dini yoyote. Unanielewa? Labda dini zingine za siri, lakini dini hizi za hadharani, Ukristo, Biblia imeweka wazi vizuri mambo haya kuliko imani nyingine yoyote. Sisi ndio watu ambao imani imezungumzwa waziwazi na imefundishwa kwa kina. Listen. Nilikuwa hapa Alhamisi nikamwambia watu imani ndio inayotufanya sisi kutembea miaka 2000 na ngapi na 26 kurudi nyuma. Sawa sawa? Yes. Nilikuwa niko nawasomea kitabu gani kile? Ilikuwa ni Wafilipi. Wafilipi sura ya pili. I don't know. Was it Ephesians? Ikiwa mmefufuliwa. Was it Colossians? Okay, Wakolosai 3. Okay, it was that. Ikiwa ilikuwa ni ikiwa au kwa kuwa. If you were raised with Christ. Si mnisaidie sasa, kimbia pale Wakolosai.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Nilikuwa nimesahau ile neno basi. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Mkiwa.
Mkiwa.
Ndio.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Sikia hilo neno.
Anasema yatafuteni yaliyo juu.
Okay, inatosha. Nitaka tu ile neno la kwanza hapa. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kristo amefufuka miaka 2026 iliyofanya nini?
Iliyopita.
Sawa? Alafu leo tunasoma maandiko yanatuambia basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Maana yake nini? Yaani inakuwaje mpaka mimi niseme nimefufuliwa pamoja na Kristo? Au inakuwaje kuwaje wewe hapo useme umefufuliwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Wakati Kristo anafufuka ulikuwepo? Were you there?
Hapana.
Ulikuwepo?
Sikuwepo.
Lakini mbona neno linasema ikiwa tumefufuliwa pamoja naye? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hivyo ndivyo tunavyoamini. Na kwa kuamini maana yake tunasafiri miaka 2026 hata kabla hatujazaliwa, na tunafika mahali hapo saa anafufuka na sisi tunakuwa tunafanya nini?
Tunafufuka.
Unanielewa?
Ndio.
Unaiona imani?
Ndio.
Maana yake imani inakuondoa kwenye mwili. Listen carefully. Inakuondoa kwenye mwili huu, inakurudisha tumboni mwa mama yako, alafu inakutoa tumboni mwa mama yako, inakurudisha kuliko kuwa kabla hujafika hapo. Kabla hujafika tumboni. Unanielewa sasa?
Ndio.
Hello?
Hello.
What does it tell you? Hii inakuambia nini? Hii inakueleza ya kwamba kumbe yule aliyekuja akakaa tumboni, alafu akatoka tumboni, leo amekalia kiti hicho hapo. Nisikilize. Kumbe huyu aliyekaa hapo sio wewe, wewe ni zaidi ya huyu aliyekaa hapo. Maana hata kabla ya kukaa hapo ni kama ulikaa hapo. Unanielewa? You don't know that. Okay, hivi ndio vitu tunatakiwa tuvijue, viniumize vichwa, vifanyeje, tuvielewe. Listen. Unaposikia tunamuita Yesu mfalme, sio mfalme wa mawe. Wayahudi walichanganyikiwa kwa sababu Yesu alipokuja kama mfalme, Wayahudi walimtaka Yesu apindue serikali ya Mrumi. Sawa sawa? Awapindue Warumi sababu Wayahudi walikuwa ni watumwa wa Warumi. Kwa hiyo waliposema Yesu amekuja kama mfalme wao, wakajua muda wa wao kuwa watumwa wa Warumi umefanya nini? Umeisha. Alafu Yesu akamwambia, sijaja kwa staili hiyo. Ya Kaisari mpe nani?
Na ya Mungu mpe nani? Wakasema huyu kenge atuambia vitu gani? Si tulijua yeye amefika ndio msoto umeisha, sasa ni mfalme gani? Hizi habari za ufalme anatuambia ni ufalme gani? Mwamba akamwambia ufalme wangu sio wa nini? Sio wa ulimwengu huu. Nimewaletea ufalme lakini sio huu. Ufalme niliokuja nao ni bora kuliko huo wa Kaisari. Ni bora kuliko huo wa Kirumi. Sasa ni ufalme gani huo Yesu? Ni ufalme ambao watawala wake wanatembea duniani, lakini at the same time wanatembea zaidi ya dunia. Unanielewa sawa sawa? Hello?
Hello.
Hey, listen, yani ni ufalme ambao watawala wake wakitamka jambo dunia linaona matokeo, lakini linakotendekea dunia haioni. Sijui kama unanielewa. Listen, okay. Bwana, hebu saidia hawa waelewe. Na kutaka sana karama za rohoni. Rohoni ni wapi? Ni roho. Kwa hiyo kumbe hivyo ulivyo wewe unatakiwa uwe mtu unayetaka. Ukishakuwa katika utu huu wa kawaida, sasa tamani maisha ya zaidi ya mtu. Taka karama za rohoni. Rohoni maana yake ni rohoni, lakini penyewe ni zaidi ya mwilini. Mwilini ndio hapo ulipoketi sasa hivi. Unawaza, unafikiri. Wengine saizi matumbo yenu yanaunguruma, unafikiria tu matonge ya ugali. Wengine saizi hamko nyumbani, lakini hapo mlipo mnaona mabakuli ya mboga. Unanielewa? Kuna ambao mnaona kiporo cha ubwabwa. Yaani that unaona ulivyo ajabu. We are here, tuko hapa saa hii, niko na kufundisha neno hapa, lakini hapo ulipo unaona sufuria la ubwabwa wa jana usiku. Na unajua haukuacha umeugusa, kwa kutokea hapo unafika unaufinya. Yaani unajua mpaka mkono gani uta. Can you get that? Unaona hiyo eh?
Ndio.
Unaona unavyotumia ukiroho wako vibaya?
Ndio. Kabisa.
Yaani mko kiroho kwenye vitu vya ajabu sana, alafu vya msingi hamtaki kutumia nguvu hiyo. Why? Yaani saa hii hapa tayari kuna mtu aishasafiri mpaka jikoni. You got it?
Ndio.
Na amesafiri mpaka jikoni na anajua suluhisho la haraka haraka analikuta wapi. Yaani kabla hajaanza kupika anaanzia,
Wow.
sio, unanielewa? Na ameisha maliza. Sikia nikwambie, kwa mchakato huo unaofanya wa kusurvey nyumbani kwako, hapo ulipo unaweza ukashiba na njaa ukaisahau. Unaweza ukala kwa mfumo huo and you feel full. Yaani hicho chakula ulichokutana nacho humo ndani. Okay, everybody, wale ambao mmeacha vyakula nyumbani, safiri mpaka nyumbani sasa hivi. Go, go, safiri. Nenda, nenda. Kuna ambao umekiacha jikoni, kuna ambao mmeacha juu ya meza. Kila mmoja na haya, naona kila mtu ameingia kwenye mitaa ndani kwake vizuri sana. Listen, so umeishafika hapo ulipo, unaweza ukaanza kula bila kutafuna, umekaa hapo. Eat, kula. Hauoni inawezekana? Si unaona inawezekana? Kuna watu wewe ambao kuacha chakula chochote, tulia hivyo hivyo. Waache walioacha wale. You see, they are eating. Unaona mwingine anasema niko nashushia na maji kabisa, na ameenda kuchukua maji. Water, anakunywa na maji. You see that? Someone is drinking water. Listen, unaweza ukatoka huko ukarudi hapo umeshiba. It is possible. Unajua hivyo? Inawezekana. Now, nataka unisikilize. Hiyo ndio aina ya maisha tulio nayo katika ufalme. Katika huu ufalme wa Mungu tunatakiwa kuengage kwenye huo ulimwengu wa roho. Unanielewa? Ambao ukiwa umeketi hapo una uwezo wa kufanya kila jambo, na umeketi hapo just kwa kusema, just kwa kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka unielewe. Ndio maana Paulo akasema takeni sana karama za rohoni.
Ndio.
Takeni karama za wapi?
Za rohoni.
Lakini zaidi sana mpate kufanya nini? Mpate kuhutubu. Sawa sawa. Alafu akasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi. Basi endelea kusoma.
Mumsaidie huyo mtoto haraka sana, nadhani amebaki jikoni huyo.
Okay.
Mumsaidie haraka sana. Aha.
Anasema maana yeye anaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Yes. Yes. Anayenena kwa lugha hasemi na watu, anayenena kwa lugha anasema na nani?
Na Mungu.
Anasema na Mungu. Aha.
Maana hakuna asikiaye,
Hakuna asikiaye,
lakini anena mambo ya siri
anena mambo ya siri katika roho yake.
katika roho yake.
Yesu akasema, mambo haya uliwaficha wenye akili na hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Anena mambo ya siri katika roho yake. Anasema mtu akiwa ananena kwa lugha hasemi na watu. Ukianza kusema kwa lugha, maana yake umechagua kutokusema na nani? Na watu. Maana yake hautosema hata na wewe mwenyewe katika level ya nani? Ya mtu. Hello? Listen. Unapokuwa katika maombi kanisani, unataka kuomba, unataka kujishughulisha mbele za Bwana. Kuna saa unaweza ukaanza kuomba, umeanza tu kuomba, tayari akilini mwako zinaanza kupita picha mbalimbali. Mara uko jikoni, mara unajiona uko sokoni, mara unajiona uko wapi, mara sio, unanielewa? Mawazo ya madeni yanaanza na nini. Listen, hapo maana yake ni kwamba kinywa chako kinaomba, ila wewe haufanyi nini? Hauombi.
Okay.
Kwa sababu kule kwenye maombi wewe haufanyi nini? Haupo. Wewe saa hiyo uko kwenye madeni, saa hiyo uko ziwani, saa hiyo uko sokoni, unanielewa? Lakini hapa kanisani tukikutazama tunaona unafanya nini?
No.
Tunaona unaomba. Hapo hauombi. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Sasa naomba unisikilize. Ukitaka uache kusema na watu, kumbuka na wewe uko miongoni mwao. Ukitaka na wewe upotee kwenye dunia hiyo ambayo utakuwa unaongea alafu kumbe haupo, anza kunena kwa lugha. Anza kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Ukianza kunena kwa lugha, ukianza kunena kwa lugha, utaanza tu kama matamshi ambayo yanasikika lakini hayaeleweki kwako. Na kwa sababu hayaeleweki kwako, kwa mwanzo yataanza kama kukushangaza, kama yanakushangaza kwa namna fulani, kwa sababu kuna muda nafsi yako itakuuliza umekuwa mwehu. You get it? Itauliza umechagua kuwa mwehu, na wewe umechagua kuchanganyikiwa, na wewe umeanza kuwa kama kina fulani, na wewe itaanza kukulaumu. Sikia, wakati inafanya haya yote, usiache kutamka. Endelea kufanya nini? Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Sikiliza, itafika saa nafsi yako itafanya nini? Itanyamaza. Itafanya nini? Kwa sababu yale inayoyaongea tayari yanaanza kumezwa na kile kitu roho yako inafanya nini? Inaongea. Unaelewa? Wewe endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kutamka. Tunaita kunena kwa lugha kwa sababu gani? Hatuna haja sahihi ya kujua hii ni lugha ya malaika au ni ya wanadamu au ni ya wanyama. That is not our case. Kwa sasa tunachokitaka ni huyu mtu aanze kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu kunena kwa lugha ni mojawapo ya nyanja za rohoni. Takeni sana karama za rohoni, hasa kuhutubu, maana anenaye kwa lugha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba anayehutubu na anayenena kwa lugha wote wako wapi? Wako rohoni. Tunaelewana sawa? Halo? Okay, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kwa mfano, swala zima la kuhutubu, niliwafundisha siku ile nini kuhutubu. Kuhutubu kazi yake nini? Kazi yake kutia moyo, kazi yake kujenga kanisa, kazi yake nyingine nini? Kufariji. Sawa sawa, ndio kuhutubu, maana yake to give prophecy. Sawa sawa, okay. Na anayehutubu Biblia inasema yuko rohoni pia. Hello? Okay. Mzee, simama. Simama. Very good. Nisikilize sasa hivi ukiwa umesimama. Saa ulipokuwa unaingia kanisani, when ulipofika pale unakuja uje kwa ibada, Roho Mtakatifu aliniambia tazama, nikatazama nikakuona unatembea, you walked in slowly slowly, then you came, ukatafuta siti yako and you sat. Roho Mtakatifu akaniambia sikia, sasa wewe utathibitisha haya, sawa sawa. Roho Mtakatifu akaniambia you see that man, unamwona mtu huyo? Ndio. Okay, nikupe tu siri, mara nyingi wanaongea Roho Mtakatifu Kiingereza, sawa? Sasa usishangae.
Unamwona mtu huyo? Nikamwambia ndio namuona na namfahamu. Akanambia, listen, akanambia amelemewa. Amefanya nini?
Amelemewa.
Amelemewa. He has a burden. Ana mzigo. Nafsi yake na mzigo. Nikamwambia Bwana, nafsi yake na mzigo gani? Mzee, hapa niko naanza kuzungumza maisha yako. Ninazungumza maisha yako kupitia kile Roho Mtakatifu alichoniambia. Sasa sikiliza hii story ninayoitoa vizuri, alafu wewe utathibitisha. Akaniambia nafsi yake ina mzigo. Nikamwambia mzigo gani? Akasema amekwazwa. Amekwazwa. Kuna mtu anamfanya kuishi katika unyonge. Yaani kuna mtu maneno yake, vitendo vyake anavyomchukulia. Yaani kuna mtu anamchukulia huyu mzee kwa namna ambayo inamfanya yeye ajihisi kama mtu asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na nguvu, asiyekuwa na uwezo wa chochote wala lolote, asiyekuwa na mamlaka. He is a powerless man. Yaani mwanaume asiyekuwa na nini? Na mamlaka. Mnanielewa?
Ndio.
Then nikamwambia Roho Mtakatifu, nataka nifanye nini? Akanambia mwambie. Mwambie aache kuvunjika moyo, na wala uthibitisho wa utu wake, uwezo wake, mamlaka, heshima yake na adabu yoyote ambayo anahisi anaweza akapewa duniani havitakiwi kutokana na mtu yeyote, awe ni wa ndani au awe ni wa nje. Mnanisikia vizuri? Mzee, uko unanisikia vizuri? Haya maneno niliyasikia kwa ajili yako na niko ninayasema sasa. Bwana anataka ujue ya kwamba yeyote, kwa sababu moyo wako ulifika mahali ukaumia, ni kama kwa namna fulani, sijui nikuelezeje, ulishuka, yani kama ulivunjika moyo, ulihisi kupoteza mamlaka, nguvu, ujasiri, kwamba okay, haya basi, acha tu maisha yafanye nini, yaendelee. Sio hizi lugha unazozitumia unazielewa? Acha tu maisha yafanye nini, yaendelee bwana, ndio ilishakuwa hivyo. Okay, sawa, acha tu maisha yafanye nini, yaendelee. Bwana anasema anaona maisha yako, anaona yote unayopitia, and heshima ya kwako haitoki kwa mtu. Mamlaka yako wewe kama mwanaume haitoki kwa mtu, maana hukujiumba, ni Mungu alikuumba, na ndio maana hakukuumba ukawa mwanamke, alikuumba ukawa nani? Yes. Siri zote za wewe kuwa mwanaume na ujasiri wowote ambao mwanaume anahitaji kuwa nao au nguvu yoyote mwanaume anahitaji kuwa nayo, Mungu alikupa. Kwa hiyo jambo lolote la nje, liwe ni neno au jambo, lisikufanye ukahisi ya kwamba wewe si yule mwanaume unayetakiwa kuwa. Sijui kama unanielewa mzee, maana maneno haya niliyasikia kwa uzito, nilitamani nikwambie saa huko naingia muda ule ule, lakini nikajua nitakuwa na muda and then nikasahau. Sasa saa hii niko naongelea habari za kutubu. Roho Mtakatifu ananiambia ni muda wa kumwambia, ni muda wa kuhutubu. So na hutubu kupitia maisha yako. Bwana ametaka ujue ya kwamba wewe ni kamili, wewe una sifa zote. Oh my God, mzee, si una watoto? Wewe ni baba, si una mke? Wewe ni mume. Listen, yani naomba mnisikilize vizuri, sawa sawa. Mimi hivi nilivyo, ubaba wangu mimi hauwezi kuthibitishwa na huyu mtoto wangu. Unanielewa? Njoo, come.
Ndio.
Put down there. Hey, put there. Ubaba wangu hauwezi kuthibitishwa na nani? Na huyu. Huyu ni mtoto nimezaa, sawa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Yaani huyu aseme mimi ni baba au mimi sio baba, inabadilisha chochote?
Hakuna.
Kwa nini neno la huyu eti linitikise mimi kama baba? Unanielewa?
Ndio.
Nachotakiwa mimi kufanya ni kumtazama kama nani? Kama mjinga asiyejua anachofanya nini, anachosema.
Unanielewa? Okay, one, go and sit down. Mke wangu njoo hapa. Come, come, come quick. Come quick. Come quick. Come quick. Yes. Listen. Huyu ni mke nimeoa mimi kwa hiari yangu, sawa sawa?
Ndio.
Okay, hebu naomba mnisikilize mniambie. Okay. Listen to me very carefully. Nilianza kuwa mume kwake lini? Nilianza kuwa mume kwake lini? Eh? Nilianza kuwa mume kwake kabla hata yeye hajajua. Unanielewa sawa sawa? Maana yake alizaliwa ndani yangu kama mke, yeye akiwa hajui. Then mimi nikaenda kuexpose ya kwamba yeye ni mke baadaye. Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo ni mimi nimemfanya yeye kuwa mke, yeye hakunifanya mimi kuwa mume. Unanielewa vizuri? I started being a husband and then I made a wife. Unanielewa? Nilianza kuwa mume then nikatengeneza mke. Sawa? Sasa huyu hana neno la kuniambia mimi alafu likanifanya nisiwe mume. Mnaelewa? Yaani eti huyu anaweza akasema neno, okay, kwa mfano aseme, hey, na wewe naye ni mwanaume. Sawa? Si amesema yeye? Na wewe naye ni mwanaume. Unafikiria kwa nini amelisema hilo neno? Amelisema kwa sababu kuna mwanaume kasimama mbele yake. You get it?
Amen.
Unanielewa vizuri? Yaani chochote atakachokiongea kuhusu mwanaume huyu ni mimi nimempa. Atakuwa na jeuri ya kumwongelea mwanaume kwa sababu tayari kuna mwanaume kafanya nini? Kampa hiyo sifa. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo sitakiwi kuwa mwanaume eti kwa sababu mke wangu kasema mimi ni mwanaume. No, mimi ni mwanaume hata kabla sijamuoa. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hello? Mnisikilize vizuri hapa. This one you have to know. Anakuja mtu anakuambia, wewe hivi, wewe naye ni hivi. Listen. Hivyo ndivyo akili yake imetafsiri na imeona, lakini sivyo mimi nilivyo. Unanielewa vizuri? It does not change anything. Kwa saa yoyote atakapozungumza neno lolote la ajabu kuhusu mimi kama mume wake, I just need to take it like ni neno limetoka kwa mtu ambaye ana madhaifu kama mimi nilivyo na nini. Full stop. Imekwisha. Haitakiwi kutoka hapa eti kwa sababu mke wangu amesema mwanaume gani jinga kweli hiyo. Na mimi nikaa natembea siku nzima, mimi ni jinga, mimi ni jinga. No. Hapana. Hapana. Nani kasema? Mke wangu kasema. Yaani hicho ndio kitu nataka nijiambie tu kwake. Kwani alileta mke hapa nani? Si mke wangu. My own wife, si ndio? Ni mke wangu kasema. Ni mke wa kwangu. Sawa? I come first even before she did what? She come. Yaani nakuwa mimi kwanza ndipo yeye anafanya nini? Unanielewa sasa?
Ndio.
Yes. Kwa lolote analoliongea mke wangu kuhusu mimi halitakiwi kuwa ulimwengu wangu. No. Huo ni ulimwengu alio tafsiri kuhusu mimi kwa majira hayo. Kuna saa hakuwahi kunitafsiri hivyo. Unanielewa sasa? Hello? I'm trying to speak this to heal someone. Kakae mke wangu. Wewe hujawahi kuniambia hivyo bwana.
Amen.
Hallelujah. Mzee, hii mifano niliyotoa imekusaidia kuelewa kitu? Yes. Kuna kitu Bwana anataka ukielewe. Sasa unaingia hapa, amenisumbua Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yako. Amenisumbua sana. Nikamwambia Bwana msaidie, mtie nguvu. Akaniambia no, wewe ndio utakayemtia moyo. Utaongea naye. And right saa hii nimeanza kufundisha habari za kuhutubu, then akanikumbusha habari yako. Nimekueleza haya kwa mifano hii ili yakusaidie kuelewa jambo. Kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Bwana anataka ujue, anatazama na anaona. Na anataka ubaki umesimama kwenye nafasi yako. Sawa? Ulikuwa ni ujumbe kwako huo? Was that a message? I don't know, nimuulizaje ile nielewe. Ujumbe huu umekusaidia? Umekusaidia, eh? Yes. Kuna mahali umejengeka? Yes. Unaweza ukathibitisha kwamba hakika Bwana amejua mapito yangu. Yes, very good. Listen.
Nimeiongea kama nilivyoisikia. Sasa mzee, unaweza ukaketi sasa. You can sit. Hapo nilichokuwa nafanya nilikuwa ninahutubu. Sasa hiyo ni karama ya rohoni, maana yake kupitia ukiroho nilio nao nilianza kuoneshwa mapito yake, vitu anavyovipitia, mambo yaliyomuumiza na yaliyomfanya kujihisi kuwa mnyonge. Na kuna wakati Roho Mtakatifu alinitembeza mpaka kwenye dunia yake na kusikia maneno mengine aliyofanya nini, aliyoambiwa. So what? What? Sema okay, nikasema yeah, of course kwa mwanaume kusikia maneno kama haya, wengine ambao hawakuumbwa kama sisi, mimi sema neno lolote la kunitukana, la kunidhalilisha, you never change me. Sawa? Maana kweli ninayoijua ni zaidi ya neno unalofanya nini, unalosema. Unanielewa? Lakini wako wasiojua ninachokijua, ukiwaambia kitu wanaumia kweli kweli. Wanahitaji kujengwa, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kufarijiwa. Hiyo ndio kazi ya kuhutubu, hiyo ndio kazi ya unabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay, umeona, just sipo kwenye maisha yake, siko kokote anakokaa, tunakutania kanisani tu hapa, lakini by the spirit, katika ulimwengu wa roho ninaweza nikafika kokote anakaa, naweza nikasikia chochote anaambiwa. Unanielewa sawasawa? Na naweza nikajua anaambiwa na nani, amesikia kwa nani. Hayo ndio maisha katika ufalme huu tunaishi, na haya tunatakiwa kufundishwa sisi wote na kuweza. Yesu aliishi hivyo. Yesu alikuwa anafika mahali watu wakinong'ona kuhusu yeye, yeye anaanza kuwaambia kile walichofanya nini, walichosema. Biblia inasema naye akijua yaliyo moyoni mwao akawaambia. Kuna wakati Yesu amewajibu watu hata kabla hawajamuuliza, just kwa wao kuwaza, Yesu anajibu. That is your life. Haya ni maisha yako, maana yake ni maisha yako ya rohoni. Katika ukiroho wako hauwekewi mipaka, hakuna mipaka. Sasa ili utembee huko, ili uwe najua jambo gani sahihi la kusema, jambo gani sahihi la kuomba, ni lazima utengeneze ushirika wa karibu unaoweza kuunganisha roho yako na mwili wako kutembea kwenye dunia moja. Na moja ya siri kubwa ni kufanya mazoezi ya kuanza kuzungumza na Mungu. Mazoezi ya kuwa unazungumza na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na ni rahisi. Neno limetufundisha anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali asema na nani? Asema na Mungu mambo ya nini? Ya siri katika nini? Katika roho yake. Kwa hiyo anza kuwa unanena kwa lugha. Kadri utakavyozoea kuwa unanena kwa lugha, hiyo ni hatua ya kwanza ya ukiroho. Ni hatua ya kwanza ya nini?
Ya ukiroho.
Sikiliza, si huyu ni rafiki yako, si mmekaa pamoja hapa eh? Unaweza ukawa uko unaomba, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unashangaa tu katika kunena kwa lugha, then kuna wewe mwingine ambaye anaanza kujua shida ya huyo. As you speak, unashangaa tu kama vile kuna wewe mwingine anakuambia, unamuona jamaa yako hapo ana shida hii, unamwona jamaa yako hapo hapo alipo hapa, hayuko hapa, anawaza ubwabwa. Yes, as you si unanielewa sasa eh?
Amen.
Na saa hiyo unaweza ukaanza kuamua kumwambia, kumfanyia maajabu, ambia oya, oya, omba bwana, rudi hapa, acha kuwaza hayo.
Sawa.
Anaweza akajifanya kama hajakuelewa, lakini umemgusa sawa sawa.
Ndio.
Alafu baadaye anabakia jamaa, vipi, kachawi nini? Wewe unaendelea, wewe unaendelea.
Sawa. Amen.
It is very simple, ni rahisi sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Anza kunena kwa lugha, maana kunena kwa lugha ni mtu anakuwa anasema na nani? Na Mungu, maana hakuna mtu asikiae au aelewae. Hiyo ni stage namba 1, hatua ya nini?
Ya kwanza.
Ndio maana huwa ninashangaa kwa nini Wakristo msiweze kuwa mnanena kwa lugha, na kwa nini mkisikia watu wananena kwa lugha mnawashangaa, mnawaona kama vile wamechanganyikiwa nini hawa? No, that is a stage, ni hatua ya kwanza ya ukiroho wako. Rohoni ni wapi?
Ni rohoni.
Ndio wapi huko?
Ni rohoni.
Fika, pafike huko rohoni, acha kupoteza muda. Pako wapi? Ndio wapi? Ni wapi huko?
Ni rohoni.
Nenda huko.
Amen.
Anenaye kwa lugha hasemi na watu, asema na Mungu mambo ya siri katika nini? Katika nini? Katika roho ya nani? Katika roho ya nani? Pastor, soma huo mstari tena wasikie, labda wakusikie.
So, inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Katika roho ya nani?
Yangu.
Katika roho ya nani?
Yangu.
Katika roho yako. Kwa hiyo anza kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Wakati unanena kwa lugha unakuwa unasema na nani?
Na Mungu.
Na unasema mambo ya nini?
Ya siri.
Mambo ya siri. Ndio maana mtu anayenena kwa lugha ni rahisi yeye kujua nini?
Siri.
Kujua siri.
Amen.
Ni rahisi yeye kujua nini?
Siri.
Ni rahisi yeye kujua siri. Hallelujah.
Amen.
Number one. Ndio pale ukishajua siri utaanza kutamka. Wakati unanena kwa lugha utakuwa unashangaa. Labda kilichokufanya upitie wakati mgumu ni mtu alikuja akaweka uchawi mlangoni kwako, sababu anajua watu wote mtakao amka mle mtavuka nini? Mtavuka mlango. Sawa sawa? Kwa hiyo anataka kuumiza utajiri na mafanikio ya familia, anakuja anatega tu mlangoni. Akija nyewe mnaamka asubuhi ni kujinyoosha, viuno vinauma, mnapita tu. Mnakanyaga, kumbe kuna mwamba amefanikiwa hapo. Unanielewa sawa sawa? Hamna habari. Unashangaa familia nzima hakuna anayeendelea, wote mpo tu kama mavuvuzela. Unanielewa sawa sawa? Okay, listen. Anza kunena kwa nini? Kwa lugha. Saa utajenga mazoea kuwa unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Utakuwa unashangaa siri zinaanza kufunuliwa. Unashangaa ndani yako linasimama neno kemea uchawi katika milango. Unaanza kwa jina la Yesu na haribu uchawi unaotegwa kwenye milango. Alafu saa hiyo haujui kama huo mlango ni wa kwako. Unafikiria unaombea mlango wa jirani yako, kumbe ni wewe mlango wako ndio ulifanya nini? Hiyo ni siri imetoka wapi? Rohoni. Unanielewa sawa? Hiyo ni siri imetoka rohoni. Huwezi jua, labda jirani yako ni mgonjwa, hatoki ndani usiku huo na hakuna aliyejua. Unashangaa wakati unaomba kwa kunena kwa lugha, unasikia unaomba kwa lugha, baadaye inatokea kama vile siri ya kuombea wagonjwa walioko ndani. Unashangaa, Bwana, ninatamka kila mgonjwa aliyoko ndani na asimame kwa jina la Yesu. Wewe haujui ya kwamba ni siri imekuja kwa sababu ya mtu uliyemwacha jirani hajatoka nje leo. Sijui kama mko mnanielewa. Mnanielewa sasa? Yes. Ndio maana nimekwambia jua jinsi ya kusema au kuomba maneno sahihi. Kila maombi yako yanatakiwa kuwa sahihi sawasawa na nini? Sawasawa na nyakati zako. Na hakuna jinsi utasema maneno sahihi usipoyatoa wapi? Wapi? Ndio wapi huko? Ndio wapi huko? Ni kwa nani huko? Tumeelewana? Oh, tumeelewana.
Ndio.
Okay. Uwe mfuatiliaji, utagundua muda mwingi kabla ya kutabiri, kabla hatujasema mambo makubwa ya siri, tutaanza kunena kwa lugha. Sio, unajua hivyo? And sometimes we will sing in the spirit. Then a burden, unasikia mzigo, a burden in your heart. Ule mzigo unashangaa ni wa nini, ni wa nini? Then poof, rhema comes. Funuo unakuja. Ah, iko hivi. Wewe unashangaa tu, mbona mchungaji anaongea neno hili mara nyingi, mbona analitamka? Wewe, I've catched up a secret. Tayari nimeinasa siri na ninajua cha kusema, maana ni majira ya kufanya nini? Ya kusema. Then kinywa changu kinakuja kuwa matokeo na majibu ya nyakati zangu. Roho Mtakatifu anasema aliye na akili na afanye nini? Aliye na akili na afahamu. Simama mahali ulipo.